Umemuona mtu ambaye kimaajabu ajabu tu watu wanaona anasonga, lakini ile ni nguvu ya Mungu ambayo imewekwa ndani yangu. Nataka niwaambieni ukweli mafundi, kampuni ya Magic Builders International tangu tunaanza, tulianza wakiwa wananihakikishia kwamba Baba Levo, tusaidie kututangaza, alafu sisi tutakushangaza huko mbele. Na tulianza tukihangaika, tukitangaza kwa nguvu, na mimi waliniambia sisi bidhaa tulioileta ni bidhaa ambayo DJ, naomba useti mic kidogo, punguza mwangu, punguza echo. DJ yuko wapi? Punguza echo. Punguza echo. Mkutana na fundi mitambo hapa. Punguza echo. Magic Builders waliniambia Baba Levo, tutangaze alafu sisi huko mbele tutakushangaza. Wananishangaza kwa sababu bidhaa walioileta sokoni ni bidhaa ambayo kwa namna moja au nyingine imeenda kuwasaidia mafundi kupata heshima kazini. Tutakubaliana mafundi kwamba unapotumia bidhaa mbovu, bidhaa ya hovyo kwa mteja wako, baada ya muda mfupi ile bidhaa ikaharibika, nyumba ikaanza kupauka, maji yakaanza kuharibu ukuta, tafsiri yake hata wewe fundi heshima yako inashuka kwa mteja. Uongo kweli? Magic Builders waliniletea bidhaa inaitwa White Skim Wall Putty. Wakaniambia Baba Levo, wewe kufa na hii. Hii ndio inaenda kuwasaidia mafundi wapate heshima, lakini inaenda kuwapunguzia wateja gharama ya kujirudia rudia. Huwezi kujenga nyumba leo alafu baada ya mwaka mmoja ukuta umeoza. Ndio maana akaja mfalme wa ukuta ambaye anaitwa White Skim Wall Putty. Tunakubaliana pamoja? Mimi najenga, baba yangu mlezi Diamond Platnumz anajenga, wote wote tunatumia bidhaa kutoka Magic Builders International ikiwemo White Skim Wall Putty. Na tunafanya hivi kwa sababu tumeona matokeo kwa wateja wengine, lakini sisi wenyewe kama mashuhuda na ambao tuko pamoja na Magic Builders tumeona namna ambavyo tunapokea pongezi kutoka kwa wateja mbalimbali. Ndugu zangu mafundi, ameongea vizuri sana hapa ndugu yangu Barongo. Mimi niko bungeni, lakini mimi ni mwakilishi wa mafundi. Uoga, msio na uoga, na wala asitokee mtu yoyote akaanza kuwachonganisha na serikali. Naye mtu wa kuwasemea ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tumeelekezwa, sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi tumeelekezwa na Dr. Samia Suluhu Hassan tuhakikishe fursa yoyote inamhusu Mtanzania au kijana, tuhakikishe inamfikia. Sasa kama kuna watu wanaleta ujanja ujanja hapa katikati, tuambieni kwamba Baba Levo, sheria hii inatubana sisi kama mafundi. Niende kule na mimi kule waniwezi kwa mdomo, si mnanijua? Na kwa sababu nina kijiji kikubwa cha namna hii, ninakuwa na nguvu kubwa ya kuongea, kwa sababu ninaamini kuna watu ambao wananisapoti nyuma yangu kwa kile ambacho nawasemea bungeni. Wangapi wananisapoti? Wangapi wananisapoti? Sasa hii nguvu hii mnaonipa mimi inanipa mamlaka ya kwenda kuwasemea. Yapo mambo ambayo tumeyazuia, yapo mambo ambayo yalikuwa yanaenda kwa bodaboda tumezuia. Kwa hata nyie kwenu mafundi, kama kuna jambo mnaliona hili jambo ni vyema serikali katusaidie. Hii serikali ya awamu ya sita ni sikivu. Naenda kusema, mama akisikia anabadilisha, ili wawa watu wafanye biashara zao, wafanye kazi zao, wapate riziki zao. Naomba sana Naomba sana, kama mna lolote ambalo mnataka kuongea, hata kama sio la kuombea serikali, mnataka kuwaambia Magic Builders International na mnaona aibu kuwaambia wewe Balongo, niambieni mimi. Mnataka nini? Vocha zirudi? Eh? Wangapi wanataka vocha zirudi? Umeona hiyo? Jambo la msingi ambalo nitakaa na Mheshimiwa Balongo pamoja na uongozi mzima wa Magic Builders ni kuona namna ambavyo tunaweza tukadumkiza vocha kwenye Deco Mix. Hamlalamiki mkiwa mmelala ndani, mnalalamika mkiwa site, mnabeba, mnapiga kazi. Narudia tena, serikali ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu. Mimi niko tayari kwenda kuwasemea na nitawahakikishieni na wahakikishieni tutafanikiwa, wala msio na wasiwasi wowote. Turudi kwenye swala la namna ya kuifanya Deco Mix iweze kwenda sokoni na ilete matunda kwa mafundi. Tumekubaliana mnataka vocha, si ndio hivyo? Tunakubaliana mnataka vocha, si ndio hivyo? Vocha ya shilingi ngapi iwekwe kwenye Deco Mix? 3,000, 5,000. Balongo, kwani kwenye wall put mleka shilingi ngapi mzee Balongo? Waleka buku mbili. 3,000. Eh? Waleka 2,000. Mimi nadhani tutakaa tutaongea nao, wao ndio wanajua bajeti yao ikoje na wao tutakubaliana, lakini hatuwezi kwenda chini ya ile ambayo tulikuwa kwenye white scheme wall put. Si ndio hivyo? Kingine nataka niwaambieni mafundi, moja kati ya kitu ambacho mnatakia mkishike mkononi ni uaminifu. Kuna shida kubwa sana ya baadhi yetu mafundi wanaenda kutuharibia sifa ya mafundi wengine wote. Uongo kweli? Uongo kweli? Pale kwangu ninapojenga mpaka sasa hivi tumeshafikishana polisi na mafundi wanne, mafundi watano, mafundi watano, kwa sababu ukimpa hela anazitamani zile hela, anaona ni nyingi, na wakati hizo hela haziwezi kumsaidia kitu chochote. Sasa inafikia hatua wewe uwe bosi na wewe mwenyewe uende ukanunue vifaa. Haifai, haifai. Wekeni nguvu kubwa kwenye uaminifu. Ukiweka nguvu kwenye uaminifu, unajitengenezea mazingira ya kupata wateja wengi zaidi. Na mimi narudia tena, mimi ndiye nitakuwa sauti yenu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msiogope kusema, msiogope kusema kama kuna jambo lolote mnaona haliko sawasawa, tuambieni tukalifanyie kazi mle. Tutawabana, tutahakikisha kama kuna vitu ambavyo ni gharama zinaongezea mafundi ziondolewe, ili mafundi waweze kufanya kazi, wapate faida, waweze kuendeleza familia zao. Nawapenda sana mafundi na niko tayari kuwasemea, niko tayari kuwatumikia.